La Linda Mwananchi wamehitimisha ziara yao katika kaunti ya Kakamega, huku ujumbe wao mkuu ukiwa ni kumpigia debe seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kuchukua usukani wa uongozi wa nchi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Viongozi hao wamesisitiza kuwa wakati umewadia kwa jamii ya Mulembe kutoa rais wa Jamhuri ya Kenya, huku wakiwashambulia vikali wanasiasa wanaopiga harakati siasa za mwaka wa 2032 badala ya kuangazia mabadiliko ya sasa. Wakiwahutubia wakazi katika mkutano wao wa mwisho katika kaunti hiyo, viongozi hao walituma ujumbe mzito kwa viongozi waandamizi wa eneo hilo Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, wakiwataka kusogea kando ikiwa hawapo tayari kuunga mkono jahazi hilo la mabadiliko.
Sema wanasimama viti 2032. Nataka niwaombe mtuunge mkono 2027, hata sisi tutawaunga mkono 2032. Na ukininyima kura 2027, usiniombe yangu 2032. Tunaelewana? Tunaelewana? Hata wale ambao wanaandika ruwaza ya 2060, William Ruto miaka yake 5 imemshinda, ati anataka kutuandikia mpaka 2060. Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Amebakisha miezi 11. Nataka Malava mseme akanyage kubwa kubwa akiendanga. Nataka muamini kwamba mnataka nyumba ama shule. William Ruto anataka usikie, sisi Waluhya hatuwezi ishi kwa nyumba ambayo kuku yetu haiwezi kuingia.
Sisi tumesema watu wetu kwamba tutakuwa politically ignorant anymore. 2027 kura yetu inaenda kikapu kimoja. Sisi hatujui Mkabarasi, hatujui Mtachoni, hatujui Misuga, hatujui Mudaho, hatujui Munyala, hatujui Musoso, hatujui Maragoli.
Na naibu gavana wa Kakamega